Kwa wasanii wanaotoka Afrika, kuwepo katika lebo kubwa za muziki kama Sony ni moja kati ya ndoto ambazo haziepukiki. Ni moja kati ya ndoto ambazo wasanii wengi wanazo, wakubwa kwa wadogo. Lakini ni watu wachache sana wamekuwa wakipata nafasi ya kuingia kwenye lebo kubwa za muziki kama hizo. Lakini kuna mambo mengine nyuma ya pazia ambayo yanasadikika yanaendelea kwenye lebo hizo. Turudi nyuma kwenye historia kuhusiana na lebo ya Sony Music. Mwaka 2010, mwaka 2002, mfalme wa pop duniani Michael Jackson aliingia kwenye headlines za vyombo vya habari akisema kwamba Sony Music ni lebo ambayo inaendeshwa kishetani, na akimtaja mmoja kati ya madirekta wa Sony kipindi hicho, Tommy, kwamba ni shetani, kitu ambacho kilikaririwa kama moja ya sababu ambazo zilizomfanya Michael Jackson kuweza kuuawa na lebo hiyo inayoaminika kwamba iko chini ya Illuminati. Na Michael Jackson alikuwa akiongea mara kadhaa kwamba Tommy, ambaye alikuwa ni kiongozi wa lebo hiyo ya Sony, kwamba ni shetani na ameamua kujitoa kwenye lebo hiyo, na hilo linasadikiwa kuwa ni kosa. Tukiachana na Michael Jackson, kuna wasanii wengi sana ambao pia walikuwepo katika lebo hiyo na mwisho wao haukuwa mzuri. Whitney Houston ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakiimba mziki wa R&B kutoka Marekani ambao walijinyakulia mashabiki kote duniani. Kipindi anakaribia kufariki, alikuwa akikaririwa kwenye interview mbalimbali akiongea kwamba Illuminati wamekuwa, akijaribu kusema kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu huo wa Illuminati, ambao kwa moja kwa moja ilikaririwa kwamba msanii huyo alikuwepo kwenye lebo hiyo ya Sony Music. Haikuishia hapo. Wasanii kadhaa ambao walikuwepo kwenye lebo hiyo, wengine ambao waliweza kukaririwa kuwepo katika masuala ya Illuminati ni Will Smith. Will Smith amekuwa akikaririwa kwamba yeye ni Illuminati kutokana na kwamba amekuwa akionekana akifanya mambo mbalimbali ambayo Illuminati wamekuwa wakiyashabikia kama vile ushoga. Kwenye sehemu mbalimbali Will Smith amekuwa akionekana akimlazimisha mtoto wake wa kiume Jaden kuweza kukiss mbele ya hadhara, na hii ikionekana ni kwamba ameamua kutoa sadaka ya mtoto wake huyo kujifanyisha au kuwepo katika mapenzi ya jinsia moja. Tukirudi hapa Tanzania, miaka kadhaa nyuma, msanii wa nyimbo za Injili Rose Muhando aliweza kusainiwa kwenye lebo hiyo ya Sony Music. Lakini wote tunafahamu mazingira ambayo Rose Muhando alikuwa akiendelea nayo, na mazingira hayo yaliweza kuhusianishwa na kwamba alikuwa chini ya Illuminati. Na tukumbuke kwamba kwa Tanzania Rose Muhando ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza kabisa, au tuseme ni msanii wa kwanza wa Injili kuweza kusainiwa au kuweza kuungwa kwenye lebo hiyo ya Sony Music. Vivyo hivyo msanii R. Kelly ambaye pia yupo katika lebo hiyo ya, alikuwepo katika lebo hiyo ya Sony Music, naye ameweza kukumbwa na matatizo kadhaa ambayo wote tunafahamu. Na huku watu wengine wakihusianisha kwamba imefikia muda kwamba R. Kelly, Sony Music pamoja na Illuminati wanashirikiana kuweza kumshusha msanii huyo ambaye alitamba sana kwenye sehemu ya kwenye muziki wa R&B. Hofu yetu inakuja ni kwamba msanii wetu pendwa Alikiba pia yuko katika lebo hiyo ya Sony Music ambaye pia aliungwa kwa miaka kadhaa iliyopita. Je, nini usalama wa Alikiba akiwepo katika lebo hiyo ya Sony Music? Na tumekuwa tukiona kwamba wasanii wengi waliopo kwenye lebo hiyo mwisho wao unakuwa sio mzuri sana. Aidha atapata kesi mbaya kama alivyo R. Kelly, au ataweza kupata kifo ambacho sio kizuri, au akaweza kushushwa kimuziki katika mazingira ambayo hayaeleweki. Je, nini usalama wa Alikiba ambaye pia naye yuko kwenye lebo hiyo? Wasanii wengi wamekuwa wakiwepo kwenye lebo hiyo hawajui ni kinachoendelea. Tukianza na maneno aliyoyasema Michael Jackson ambaye alikuwa anamiliki karibia asilimia 50 za lebo hiyo. Kwa nini aliamua kujitoa ikiwa anamiliki asilimia 50 za lebo hiyo? Na akaanza kusema kwamba lebo hiyo ni ya kishetani, na huku akimshutumu mmoja kati ya wakurugenzi wa lebo hiyo Tom kwamba yeye ni shetani. Kwa hiyo inawezekana kuna roho ya kishetani inaendelea katika lebo hiyo ambayo iko chini ya Illuminati. Kwa hiyo inaweza ikasababisha mambo hayo au madhara yake yakafika hadi kwa wasanii wengine, kama ambavyo tunaona kwa wasanii mbalimbali kama Rose Muhando, R. Kelly pamoja na Michael Jackson, bila kumsahau Whitney Houston. Mambo haya yanazidi kutisha sana kwenye tasnia mbalimbali za muziki. Hivyo toa maoni yako kuhusiana na hili, lakini pia usisite kuweza kuweka komenti yako hapa chini.